Baada ya Wema Sepetu kuposti hii picha ilizua gumzo mtandaoni, watu wakawa wanajiuliza inakuwaje Wema anaposti picha amebeba mtoto wa mtu alafu anasema anatamani kukimbia naye. Wengine wakatafsiri kwamba Wema anatamani sana kupata mtoto, lakini sasa ukweli umeshajulikana kwamba Wema alibeba ujauzito then Whozu akawa ni chanzo cha Wema kupoteza ujauzito wake. Sasa leo bana, nimekukusanyia yale yote ambayo yamezungumzwa, yamesemwa kuhusiana na Wema, na Wema mwenyewe pia amezungumza na Whozu pia amezungumza. Unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda sawa.
Tukigombanaga mimi na yeye tunabaki, yani inabaki between us.
Mm.
Waga hatupendi sana kuiweka out in the open kwa sababu I believe kwamba I don't want to, nisingependa kuhusisha watu kwenye mapenzi yetu sana.
Mm. Mm.
Kwa tukigombana tunabaki between us and tukipatana inabaki between us and tukipatana inabaki between us.
Okay, Wema anasema kwamba hataki mambo ya kiki tena, maanake kama ni kutrend ashatrendigi sana enzi hizo. So this time around anachotaka yeye ni mapenzi yake yabakie kuwa siri. Huko mtandaoni mtaona wakijiposti wakiwa wanakisiana tu, lakini sio kuweza kuzungumza mambo yao ya ndani.
Tungependa tu watu waendelee kutuona sisi tunapendana because tunapendana hivyo, but then matatizo yetu tusiwe tunayaweka sana out in the open. But yeah, ilitokea and I really don't like to talk about it kwa sababu ni kitu ambacho nisingependa kitokee tena.
Mm.
It was an experience ambayo sikuifurahia and I was so excited at some point, alafu ikaja tu ikaja yani came crashing down, na nadhani ni tatizo ambalo nimekuwa niko nalo, so I really don't know what it is, lakini
Mm. Mm.
Wema amekuwa akipata ujauzito na kutoka, that's why anasema kwamba ndio maana anadhani hilo ni tatizo ambalo yuko nalo kipindi kirefu sana eh?
last time like nilivyoongea na my doctor, my gynecology, wakasema kwamba like nimeshasahau, I love my baby so much.
Mm. Wewe
Sasa na tuwajibu lini mtandaoni kwamba mnaachana lini?
We hatuachani. Mimi nilishasema kwamba tukiachana mtakuja kunizika.
Wema, asante mami.
Mtanizika. Haya.
Huyo ndo Wema bana, nakwambia the day ataachana na Whozu basi mjue tu mtaenda kumzika. Pamoja na yote yaliyotokea, lakini bado anampenda Chibaba wake, na Chibaba ametuhakikishia kwamba atahakikisha Wema anaitwa mama, so Lola atapata mdogo wake through Wema Sepetu.
Shukrani sana.
Bye guys.
All right.
Bye.
Eh bana, kwake.
Watu.
Okay, sasa wacha tujaribu kutafuta kuhusiana na Whozu na yeye ana kipi ambacho ameweza kukizungumza juu ya hii issue ambayo imeweza kutokea.
Kuwepo kweli, ila imeharibika.
Chaongea mmemsikia na pia nimenisamehe.
Okay.
Sirudi nyuma bana, tushamaliza hivyo vitu.
Sawa, kwao tunaitegemea nyingine.
Next.
Pole pia kwenye hilo kwa sababu kwa sababu hiyo ni last born, kwa hiyo pekee tumepata mjukuu.
Iliniuma, iliniumia. Alafu watu wanafikiri eti ni uongo. Yaani watu bana. Mnanionaje kwamba mimi siwezi kumpa mtu?
Labda kwa sababu unatabasamu,
Wanafikiria drama,
Mnatuchukuliaje ni sisi?
labda kwa sababu unatabasamu.
Mnatuchukuliaje machalio huko Arusha? Kiweka imo.
wanafikiria ni drama.
Sisi tukiweka imo na mimi lazima niweke pale.
Eh bwana,
Lazima, yani lazima kwa kuna Lola na kuna mdogo wake Lola.
Lazima uweke chapa,
Na naomba Mungu awe wa kiume.
tupate wa kucheza naye maneno bwana.
tunaisubiria
Na mamake atakuwa ni Wema Sepetu.
Madam.
Tupo hapa.
waiweke hiyo, labda
Bani hivi, eh? Bani hivi. Ndio nimeshasema, yani nyinyi endeleeni kuomba kwa sababu mimi naomba balaa kama mimi ninavyoomba. Huko wewe hapo iliharibika bahati mbaya. Wewe bado unaendelea kutupa kamba. Ye. Kuna moja tu. Takula bando afu nitaipeleka.
imo. Oh.
Whozu anakuambia kwamba atakula bando alafu ataipeleka kinoma noma. Sijui mnaelewa maana ya mabando. Siku zote hatutakiwi kuwa inspired sana na mahusiano ya mtandaoni. Nafikiri mnauona sasa mfano mzuri. Kuna watu wanavyoona hawa watu wawili wanapendana wanadhani labda hakuna kikirikakala zozote zinazoendelea, lakini deep down ni kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea ambayo sio mazuri, kama hivyo mimba zinatoka, wanagombana. Sasa kuna watu wanadhani labda Wema na Whozu hawajawahi kugombana. Hiyo ni uongo bana, lakini ukweli ni kwamba misukosuko iko Kila mahali mpaka kwa Wema na Whozu, na tumeshajua kwamba Wema sasa kilichotokea ndo hiko, mimba iliweza kuchoropoka, lakini wameshasameheana na watarudiana. Lakini Whozu aliulizwa swali kwamba vipi kuhusiana na yeye kuweza kupostiana na Wema kile kipindi ambacho bado alikuwa Tunda penzi lake lilikuwa halijaisha vizuri. Nini alichokuwa anakimaanisha hasa? Kitu gani hasa Whozu ambacho alikuwa anakilenga kufanya mambo yale ambayo alikuwa anayafanya? Na Whozu ameweza kutoa ufafanuzi juu ya hilo.
Mimi sidhani kama Juma ni mtu ambaye unaweza kumtuma.
Okay.
Yule mtumi yule anafanya kwa mapenzi.
Okay.
Kwa hiyo anaweza akakupenda na asikupende. Yaani ni
Yes, so Juma Lokole ndo alikuwaga moja kati ya watu ambao alikuwa na posti sana kuhusiana na mahusiano ya Wema na Whozu. Sasa watu wakawa nadhani labda Juma analipwa ili aweze kuposti.
yeye mwenyewe kwa mapenzi yake. Hakuna mtu anamwambia, hakuna mtu anamtuma. Yeye anafanyaga kwa mapenzi. Ndio maana unaona kuna watu wengine anawapenda sana, kuna watu wengine anawapenda kidogo, kuna watu wengine anawachukia kabisa. Na ile ni page
Tunda alikuja juu sana, alimtukana Juma, aliongea maneno mengi sana kwa Juma Lokole, akiwa anadhani pia kwamba huenda ikawa Whozu maybe na Wema wanamlipa ili aweze kuumiza roho. Na Juma kama unavyojua yeye kinachomjia kichwani ndo anachokiposti. So alikuwa anaposti mambo mazuri kuhusiana na Wema na Whozu, alafu anaposti vitu vya hovyo kuhusiana na Tunda. So hiyo ikawa inamkata Tunda na kufikia hatua ya kupaniki mpaka kumposti Juma.
yake. Hakuna mtu anayempangia kupost. Hakuna mtu anayempangia kuchukua clip na kupost. Kwa kama akiniposti mimi ni sawa, akiwaposti wale pia ni sawa. Ni yeye.
Ni yeye anaamua.
Yeye mwenyewe ndo huwa anaamua.
Okay. Kwa lile
Na wala hamwambii mtu yoyote. Wewe unajikuta tu umepostiwa kama wanavyopostiwa watu wengine.
okay. Na nini?
Mimi mwenyewe nilishangaa kwenye swala hilo, nilimshangaa kwa sababu huwezi ukamtuma mtu aende akafanya kile kitu kwa sababu hiyo ni chuki sasa.
Okay.
Sasa kwa nini mtume? Na yeye akifanya kwa kutumwa, na yeye hiyo itakuwa ni chuki zaidi.
Okay.
Hakuna mtu unaweza kumtuma mtu ende kumfanyie mtu kitu ili upate nini? Hakuna, kwa sababu pale hamna unachofaidika, ni maneno, ni umbea, mambo yanaenda yanarudi. Sasa unafaidika nini?
Alikuwa anafanya.
Mimi sidhani.
Okay, so Whozu amejielezea vizuri sana. Wakati huo Juma Lokole pia katika ukurasa wake hapa wa Instagram ameweza kujitetea na kusema kwamba sasa natumwa na nani? Yule mjane yule ndio anayenitangaza vibaya. Okay, anaendelea kusema kwamba mahusiano ya Chibaba tu yamenoga basi. Kwa Juma, watu wanasahau kwamba Juma ana page ya umbea, Juma ni mbea kitambo. Watu wanasahau hayo kwamba Juma ile ni kazi yake, sio kwamba watu wanamlipa. Juma anatengeneza content, Juma Lokole. So sasa watu wanavyo panic inakuja juu ndio kama wanamuongezea tu wanamuongezea vitu vya kuposti kwenye ukurasa wake ili aweze kutengeneza followers wengi, and at the end of the day aweze kupata matangazo na kulipwa, kwa sababu Juma ashakuwa na channel, I mean, na page ya Instagram kubwa sana, akauza, then here we are, ametengeneza nyingine. So anatakiwa kutengeneza matukio mengi sana ili hii page yake ya Instagram iweze kufuatiliwa zaidi na mwisho wa siku basi aweze kupata matangazo zaidi. Mpaka hapo mimi sina la ziada, acha tu niendelee kukukumbusha uendelee kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bye bye.